Mradi wa maji vijijini na mjini katika kipindi cha mwaka wa 2020 hadi mwaka wa 2025. Jumla ya shilingi bilioni 89.34 zimepokelewa kwa ajili ya kutekeleza miundombinu ya kuboresha huduma za maji, ambapo shilingi bilioni 63.73 zimetumika kutekeleza miradi 85 ya maji vijijini na shilingi bilioni 25.61 zimetumika kutekeleza miradi 61 katika miji ya Bariadi, Maswa, Busega na Meatu ambayo yote imekamilika na inatoa huduma za maji. Hali ya upatikanaji wa maji wa huduma ya maji vijijini umeongezeka kutoka asilimia 60.85 mwaka wa 2020 hadi asilimia 71 mwaka wa 2025. Aidha, kwa upande wa upatikanaji wa maji mjini umeongezeka kutoka asilimia 60.5 mwaka wa 2020 hadi asilimia 75.7 kwa mwaka wa 2025, na hivyo kufanya mkoa kwa sasa hivi kuwa na huduma ya maji inayofikia asilimia 73. Uko mradi mkubwa unaotekelezwa kwa sasa hivi na ambao ulizinduliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan mwezi uliopita wa maji wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, na mkoa wetu wa Simiyu ni sehemu ya wanufaika wa mradi huo, tukiamini kwamba mradi huu ambao kwa upande wa Simiyu umefikia asilimia 69 utakapokamilika utanyanyua kwa kiwango kikubwa kutoka hii asilimia 73 tulioipata na kwenda zaidi ya asilimia 90 na kufikia lile lengo letu ambalo limewekwa kupitia ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya 2020-2025 ya kuhakikisha kwamba huduma ya maji inapatikana kwa asilimia 95 kwa maeneo ya mjini na vijijini asilimia 85. Mafanikio mengine ambayo tumeyapata katika eneo hili la maji ni kuongezeka kwa bajeti ya huduma za maji kutoka shilingi bilioni 40.55 mwaka wa 21/22 hadi shilingi bilioni 70.24 mwaka wa 2024/2025, sawa na ongezeko la asilimia 42.26. Kuongezeka kwa idadi ya visima vya maji kutoka visima 498 mwaka wa 2020 hadi kufikia visima 1025 mwaka wa 2025. Na ongezeko hili la uchimbaji wa visima kwa ajili ya huduma za maji unatokana na kupokea seti moja ya mtambo wa kuchimba visima vya maji, na utekelezaji huu utakapoendelea utazidi kuimarisha huduma ya maji, na kwa hiyo hatuna mashaka ni muda mfupi sana umebaki kufikia lile lengo la kitaifa la kutoa huduma ya maji kwa asilimia 95 maeneo ya mjini na asilimia 85 kwa eneo